Tena tuko katika kanisa la Adventista Sabato Shamaliwa, na unaweza kutupata moja kwa moja kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukiandika tu Akaniwa 04 TV kupitia mtandao wa YouTube utaweza kutupata moja kwa moja. Na leo katika kanisa la Adventista Shamaliwa tumepata mgeni ambaye ameweza kutembelea katika kanisa letu, anaitwa Dada Bahati, na muda si mrefu tu utaweza kusikia mambo mengi kutoka kwake. Sasa fuatiliana nami ili uweze kupata machache kupitia mgeni wetu. Kwanza unajisikiaje kuwepo katika eneo hili la Shamaliwa?
Ninajisikia amani sana siku ya leo kuwa katika kanisa hili.
Ndio, wapenzi watazamaji wangependa kufahamu wewe unaitwa nani na pengine umetokea wapi?
Mimi naitwa Bahati Kaitila, ni mama wa watoto 6. Mimi na mume wangu tuna watoto 6, na hivyo nimetokea katika jimbo la ukanda wa dhahabu linaitwa Nyanza Gold Belt Field.
Asante sana. Kwa sababu umetoka katika jimbo la dhahabu, labda kengine ni kitu gani ambacho ungependa kuwashauri watu wa Mwanza kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo ninapenda kuwashauri watu wa Mwanza. Kwanza, nimefurahi kuabudu katika kanisa la Shamaliwa, lakini ninapenda kuambia kwanza Mungu kwanza, mengine baadaye.
Amina. Katika hiyo dhana ya Mungu kwanza na mengine baadaye, wewe kama wewe umeifanyaje?
Katika maisha yangu nimemuona Mungu kwa vitendo pale ambapo nilimpatia nafasi ya kwanza. Mara nyingi tunaonekana kufeli tunapojaribu jaribu sisi, lakini ikiwa tunamtanguliza Mungu katika maisha, kama vile waimbaji wa Shamaliwa wanavyoimba kwamba kabla haujafanya jambo lolote, Mungu kwanza. Kabla haujaongea, hebu fikiria Mungu kwanza. Kabla haujaingia kazini kufanya kitu chochote, fikiria Mungu kwanza. Lakini pia hata kabla haujala, fikiria Mungu kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anapopewa nafasi ya kwanza, mengine yote yanawezekana.
Amina sana. Labda pengine ungependa kuwaambia nini watazamaji wengine ambao wanakuangalia lakini pia wanapenda kufuatilia hii TV ya Akaniwa 04? Nikukaribisha kwa machache.
Asante sana. Mimi nikiwa kama kiongozi wa wanawake, ninapenda kuwaambia wanawake wote kwamba katika maisha yetu kila jambo linapowekwa mikono mwa Mungu linawezekana. Na hasa kitu cha kwanza, wawe wacha Mungu. Kitu cha pili, wawe na afya bora. Kwa hiyo wapambane kuishi maisha ya mfumo wa afya bora. Na kitu kingine ni kwamba wafanye kazi. Kazi ndiyo uti wa mgongo, hata serikali yetu inatuambia. Na hata Mungu katika maandiko amesema asiyefanya kazi na asile. Na tutakapoyaona hayo tutaweza kuwasaidia wengine, maana Mungu ametupatia nafasi na kutuita kuwa tutumike kwa ubora, kwa kugusa maisha ya watu pia. Na hivyo Mungu akiongoza maisha ya watu pia yatakuwa bora kupitia sisi.
Asante sana. Ninapenda kuchukulia mfano kwenye Biblia, wakina mama kama Esther walifanikiwa sana na mpaka sasa tunawachukulia kama mifano. Labda pengine ni neno gani ambalo ungeweza kulisema kwa mabinti au wanawake ambao wapo kanisani na wanajiweka nyuma nyuma, ili kusudi wafanye kuamsha waweze kuifanya kazi ya Mungu?
Mungu ametuambia lolote mlifanyalo kwa jina langu nitalifanya. Na waasa wa dada kwamba wafanye kazi kwa ubora, lakini kwa jina la Mungu. Watakapofanya kwa jina la Mungu watafanikiwa katika maisha yao yote. Na hata kina mama wakiwa wachapakazi kwa jina la Mungu, maana yake wawe watu wa maombi. Tunapokuwa na maombi ndivyo tunapata nguvu ya kufanya mambo yote kwa ubora, nguvu ya kumshinda shetani, nguvu ya kufanikiwa katika kazi, nguvu ya kuona maono yasiyoonekana. Na mwisho wa siku Mungu ataongoza, na hata watu wakituona watamuona huyu Mungu.
Asante sana. Asante sana, nikushukuru kwa muda wako. Sasa tunatoka katika kipindi hiki. Ulikuwa nami mtangazaji wenu Rosemary Dalama, lakini mgeni wetu hapa anaitwa Dada Bahati. Usisite kama unahitaji kumpata, wasiliana na kanisa la Adventista Sabato Shamaliwa, utaweza kumpata. Usikose kuangalia vipindi vingine vitakavyoendelea kurushwa katika akaunti yetu ya Akaniwa 04 TV. Na kwa ajili ya taarifa zingine zaidi, subscribe katika akaunti hiyo uweze kupata taarifa kwa wakati zaidi.
Amen.
Barikiwa.
Amen.